Aliyetupa kibali cha kufika asubuhi ya leo. Na changamoto ziko nyingi katika maisha. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wamefika 70, lakini baadaye wakaondoka wote. Yesu akawauliza waliobaki wachache, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Wakajibu, twende kwa nani Bwana? Kwako ndiko kuna uzima wa milele. Jiwekee hiyo moyoni mwako ukisema, twende kwa nani? Kwako ndiko kuna uzima milele. Hata wajapoondoka wote, lakini mimi sitaondoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Asante tena kwa asubuhi hii ambayo umetupa ili tuweze kuabudu wewe, ili tuweze kusikia maneno yako ya uzima. Tunaomba Bwana sasa uishe mioyo yetu kupitia neno lako tunapokwenda kulisikiliza sasa. Anza nasi na uhitimishe pamoja nasi. Amen. Endelea na somo letu linalosema kusudi lililofungwa katika majira au nyakati. Kusudi la Mungu linafungwa katika majira na nyakati. Tunaanza kwa maneno yale tuliyoanza jana kutoka katika kitabu cha Mhubiri. Kuna maneno ambayo tuliyasoma yanayosema hivi, Mhubiri 3. Mhubiri 3 mstari wa kwanza tulisoma huo, na maneno kama mnakumbuka, naomba mmoja asome. Waliokuja na Biblia basi ngoja nisome mwenyewe. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Tulisema kila kusudi au kila jambo linabebwa na wakati, linafungwa kwenye wakati. Huwezi kutenganisha kusudi na jambo na wakati. Kusudi lolote limewekwa kwenye wakati. Huwezi kutenganisha kusudi na wakati. Wakati unafungwa na kusudi, na hakuna wakati uliopo tu. Kila wakati umebeba kusudi au jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema hata uwepo wako wewe ni kwa sababu liko kusudi kwenye wakati unaoishi wewe. Kuna watu waliishi miaka 200 iliyopita hawapo, na kusudi lao lilishapita ndani ya miaka yao walioishi. Na wewe unaishi leo, unaishi kwa kusudi lililofungwa kwenye wakati unaoishi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge mbele kidogo, tusonge mbele kidogo, tusonge katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 15. Mwanzo 15. Tasoma mstari wa 13 na wa 16. Mwanzo 15, maandiko yanasema hivi. Mstari wa 13.
Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye. Watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walienda kuishi katika nchi ya Misri, lakini kabla hawajaenda kukaa kwenye nchi ya Misri, Mungu anamwambia Ibrahimu kabla hata ya uzao wa Israeli kutokea. Wote tunafahamu kwamba Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo ndiye chanzo, ndiyo shina la uzao wa Israeli, maana yeye ndiye anaitwa Israeli, si ndio jamani? Yakobo ndiye anaitwa nani? Israeli. Sasa Mungu anamwambia Ibrahim kabla hata Yakobo hajatokea, anamwambia Ibrahim ya kwamba uzao wako utakwenda kuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Wanaambiwa na muda watakaoishi katika nchi ya Misri, watakuwa watumwa kwenye nchi ya Misri miaka 400. Miaka 400 watakuwa watumwa ndani ya nchi ya nini? Ya Misri. Watawatumikia wenyeji wa ile nchi. Kwa hiyo kwenda kwa wana wa Israeli Misri na kukaa katika nchi ya Misri haikuwa bahati nasibu, haikuwa bahati mbaya. Ulikuwa ni nini jamani? Ni mpango. Kwa hiyo kusudi la miaka 400, kusudi la Mungu lilibebwa ndani ya miaka 400 ya wana wa Israeli, kwa maana ya kwamba hata angeweza kulia sana, Mungu hawezi kusikia kilio chao kabla ya kutimia miaka mingapi jamani? 400. Hata angewahudumia vipi, lakini haiwezekani kutoka kwa sababu bado miaka 400 haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu amelifunga kusudi kwenye muda. Mungu analifunga kusudi kwenye wakati. Kusudi na wakati vinakwenda pamoja. Baada ya miaka 400 ndipo watakaporudi. Kwa hiyo wanapoishi kwenye nchi ya Misri kwa muda wa miaka yote hiyo, wanaishi kutimiza kusudi lililofungwa kwenye miaka mingapi jamani? 400. Si kama naeleweka? Haiwezekani kufanya vinginevyo, haiwezekani njia ya mkato. Ni lazima waishi miaka 400 ndipo waje waondoke. Na bahati mbaya kusoma Biblia haikuwa tena miaka 400, walikaa miaka 430, lakini Mungu alitabiri kwamba watakaa miaka mingapi? 400. Wameambiwa mapema kabisa watakaa katika nchi ya Misri miaka 400. Nataka kujifunza nini? Jambo la kwanza tunaloendelea nalo ni kujua hilo kwamba kusudi linafungwa ndani ya Kusudi la Mungu linafungwa ndani ya muda. Tulisema siku moja kwamba shida yoyote inayokupata sio ya kudumu, ila unapitia kwenye muda uliofungwa, kwenye kusudi lililofungwa ndani ya muda huo. Utafika wakati ambapo kusudi litakuwa limekwisha na muda wake utakuwa umekwisha wa wewe kuishi kwenye maisha ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwamba kumbe Mungu haangalii sana kusudi lililo ndani yetu sisi, anaangalia sana kusudi lililo kwenye muda. Yaani Mungu anaangalia kilichofungwa ndani ya muda. Haangalii sana sisi tunateseka kiasi gani, haangalii sana sisi tunapata shida kiasi gani, ila Mungu anaangalia sana, je, huu ndio muda umefika wa kuondoka kwenye tatizo hili? Bwana asifiwe. Si kama naeleweka? Mahali pengine mimi nimesema Mungu haangalii sana shida yako, haangalii sana maumivu yako, haangalii sana mateso unayopitia, lakini anaangalia sana lengo lake juu yako, kwamba utafika mahali ulipokusudiwa ufike. Haangalii sana unajaribiwa kiasi gani, haangalii sana unaumizwa kiasi gani, lakini Mungu anaangalia utafika mahali ulipotakiwa ufike. Kwa hiyo Mungu haangalii hapa, anaangalia mbele zaidi. Utafika kutimiza kusudi la kipindi ulichofungiwa kwenye wakati, kusudi lililowekwa ndani ya ule wakati, utafika mpaka mwisho. Hebu fikiria wana wa Israeli, yaani kama Mungu hana huruma kabisa, miaka 100 wanateseka, hana habari. Miaka 100 sio kitu kidogo, ni muda mrefu sana, si ndio jamani? Miaka 100 tena mingine, maana yake mzazi wanazaliwa, wanakufa, wanazikwa wakiwa kwenye mateso. Wanazaliwa, wanakuwa, wanakufa, tena wanakufa kwa uzee, wengine wako kwenye mateso. Miaka 100 ya kwanza, miaka 200, miaka 300, watu wanakufa kama vile Mungu hana habari. Lakini kumbe alishatabiri kwamba itatokea hivi, watazaliwa, watakufa, watazaliwa, watakufa, watazaliwa, watakufa, mpaka vizazi 4. Lakini kile kizazi cha mwisho cha 4 ndicho ambacho wataondoka Misri kwa mkono wa Bwana na kwenda katika nchi ya Kanaani. Mateso ya muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nini tunataka kujifunza? Ni kuangalia sana unapopita kwenye maisha yako ya duniani hapa, kuangalia sana kusudi lililoko kwenye wakati huo. Kuna kusudi gani kwenye wakati huo unaoishi wewe? Mungu amekusudia nini ndani ya kipindi chako? Kwa nini unapitia hali hizo? Kuna kusudi gani kwenye maisha yako? Mungu anataka kufanya nini? Kama tungelijua hili, tusingeishi kwa manung'uniko sana, lakini tukujue tu jambo moja kwamba Mungu ametuweka kwa kusudi lake na kwa mpango wake. Bwana asifiwe. Unaweza ukashangaa sana. Nilikuwa naangalia na tafakari mstari huu unasema hivi, nikawa najifunza kwamba kumbe wana wa Israeli kwenda kukaa Misri si kwa ajili tu ya Mungu anataka kuadhibu wa Misri wa Waisraeli, lakini kumbe kusudi la Mungu lilikuwa na upande wa pili kwamba katika nchi ile ya Kanaani, katika ile nchi ya Kanaani kulikuwa na watu waliokuwa wanaishi nchi ile aliyoishi baba yao Ibrahim. Kulikuwa na watu wanaishi, kulikuwa na taifa linaishi kule ndani.
Lile taifa lililokuwa linaishi katika nchi ya Kanaani, Mungu na wenyewe amewawekea kusudi lao. Kwa hiyo hawawezi kuwa taifa. Hapo mnielewe? Hawawezi kuwa taifa wa Israeli wakati katika nchi ya Kanaani kuna taifa, yaani kuna taifa lingine. Kwa hiyo inabidi taifa la Israeli lisizaliwe katika nchi ya Kanaani, likazaliwe katika nchi ya Misri, ili taifa la Kanaani lipate haki yao. Kama mnanielewa? Kwa sababu soma mstari wa 6 mpaka 16 anasema hivi. Mstari wa 16 anasema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, yani kitarudi Kanaani, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Waamori ndio waliokuwa wanaishi wapi? Kanaani. Nilikwambia jana habari ya Musa, habari ya Yesu kwamba pamoja na uovu wa Herode anataka kumwangamiza nani? Yesu. Lakini ufalme wake ulikuwa bado haujatimia. Kwa hiyo Mungu anaamua kumuondoa Yesu apeleke wapi? Misri, ili Herode aendelee kufanya nini? Kutawala. Alikuwa na uwezo wa kumuondoa Herode katika nchi ile, aondoe utawala wake ili Yesu aendelee kuwa mfalme. Lakini badala yake Yesu anamuondoa nani? Mungu anamuondoa nani? Herode anampeleka wapi? Mungu anamuondoa Yesu anampeleka wapi? Misri. Anapompeleka Misri, anampa nafasi Herode aendelee kufanya nini? Kutawala. Na sio kwamba Herode alikuwa mwema sana, amemwachia kwa sababu muda uliofungwa, kusudi lililofungwa kwenye muda wa utawala wa Herode ulikuwa bado haujatimia. Ulipotimia, Mungu anaheshimu sana. Ulipotimia ule muda, Mungu akamtoa Herode duniani. Herode akafa. Alipokufa, Mungu anamwambia sasa Yusufu kule Misri amrudishe mtoto wapi? Unaelewa? Arudi wapi? Israeli, arudi kwenye nchi yao, kwa sababu huyu muda wake wa kuishi umefanya nini? Umepita. Sasa mfano wake ni kama huu. Mungu anasema kwa sababu uovu wao au Waamori haujatimia, kwa hiyo wanatakiwa Waisraeli wabaki Misri, wazaliwe Misri, ili kuachia Waamori waendelee kutawala pamoja na uovu wao, waendelee kustawi pamoja na uovu wao, ili waje wahukumiwe kwa haki. Bwana asifiwe. Wakati mwingine mimi nimesema si kama kwa kujitetea, lakini nilikuwa naangalia sana mfano wa Yesu na mfano huu kwamba Mungu anaheshimu sana vipindi, anaheshimu sana kusudi linalofungwa kwenye wakati. Sasa wanadamu mara nyingi tunaangalia sana mtu, tunaangalia sana wanadamu. Kama ni wanadamu wabaya, tunawaangalia sana wanadamu wabaya wale. Kama ni wanadamu wazuri, tunaangalia sana wanadamu wale wazuri, lakini hatuangalii kusudi lililofungwa kwenye wakati huo. Wakati fulani Mungu anaruhusu jambo tupite kwenye kipindi fulani, kwa sababu kipindi hicho ndicho ambacho kimefungwa kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema siku nyingine kwamba hivi kama Mungu alimheshimu sana Herode aendelee kutawala, alafu mwanawe pekee Yesu Kristo ndio aende wapi? Misri. Kwa maana gani? Hata ndani ya uongozi wetu wa siku hizi inawezekana sana katika maisha yetu ya kila siku haya, iwe ni uongozi wa nchi, Iwe ni uongozi wa kanisa, ni rahisi sana kulaumu, kulaumu, lakini kumbe Mungu anaachia kipindi fulani ili watu wapite kwenye wakati fulani kwa kusudi, kwa sababu Mungu ni Mungu wa nyakati zote, alikuweko, yupo, atakuwepo. Unaweza ukamkosea Mungu bure, usijue kwamba ni lazima wanadamu mpita kwenye kipindi hicho. Nilisema jana, ulikuwa ni wakati ambao Mungu ameufunga tuwe na kiongozi ambaye anaitwa Magufuli, lakini Magufuli hakufa kwa bahati mbaya wala hajafa kwa nasibu. Amekufa, Mungu alijua mapema kabisa kwamba katika nchi ya Tanzania atatokea rais atakayeongoza kipindi kimoja. Usifikiri kwamba kuna bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alijua kabisa, anajua watabiri wanaweza kunielewa jambo hili, ya kwamba Mungu alijua kabisa kwamba katika nchi ya Tanzania utafika wakati Tanzania itaongozwa na mwanamke. Tuko pamoja jamani? Yaani kwa Mungu hakuna bahati mbaya, ni mambo yanayofungwa kwenye muda, ni mambo yanayofungwa kwenye kipindi. Mungu anajua kabisa, anajua hakuna. Mungu anajua kwenye dayosisi yetu ya Konde kwamba utafika muda atakuja askofu mmoja ataitwa Mwaikali, ataongoza dayosisi kwa muda huu. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaheshimu vipindi vya watawala. Mungu anaheshimu vipindi vya viongozi. Mungu anajua, alijua kabisa, iwe kwa madhaifu, kwa mazuri au kwa maumivu, Mungu alijua kabisa kwamba hata ushirika wa Tunduma atakuja mchungaji mmoja ataitwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muda huo umefungwa ndani yake, utakapokatika tu ataondoka. Koje? Lazima tufanye nini jamani? Ni wakati umefungwa kwenye kusudi. Ni kusudi lililofungwa kwenye ule wakati wa kwenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kusema kusudi lililofungwa katika muda au katika wakati ni kubwa kuliko kusudi lililofungwa ndani yetu. Yaani Mungu analiangalia sana kusudi lililo kwenye muda, kusudi lililofungwa ndani ya muda. Kusudi lililo ndani yetu linatimiza kusudi lililoko kwenye muda. Yaani Mungu anaweka kusudi kwenye muda, alafu anaweka na watekelezaji wa kusudi, wanadamu wa kulitekeleza kusudi lililo kwenye ule muda, kwa sababu hakuna mwingine atakayetekeleza kusudi hilo, ni mwanadamu. Lakini anatekeleza kusudi gani? Lililofungwa ndani ya muda, limefungwa ndani ya kipindi, limefungwa ndani ya wakati. Hivyo Mungu haangalii sana tunapita katika shida au katika raha kiasi gani, bali Mungu anaangalia sana wakati uliobeba kusudi. Mateso ya Waisraeli ni miaka 100 au zaidi ya 100, miaka 200 au miaka 300 au miaka 400, haikumsumbua Mungu. Kilicho alichokuwa makini nacho ni kusudi lililofungwa ndani ya ule muda, umetimia au bado. Lakini Mungu huyo huyo anaheshimu taifa la Waamori walioko katika nchi ya Kanaani, ili na wenyewe wapewe haki yao ya kuwa taifa kwa muda wa miaka mingapi? 400. Lakini kwa ubaya, Biblia inasema kwa kuwa uovu wao haujatimia bado. Bwana Yesu asifiwe. Hata uovu una muda wake. Kiendelea kwa mbele tutakuja kujua maswali mengi ambayo watu wanajiuliza, ni lini sasa Bwana atakuja? Ni lini sasa Yesu atarudi? Je, Litimie. Yaani sisi hatutimizi wakati, ila kusudi linatimia kwenye wakati. Ukiishaisha wakati na kusudi linaisha. Mungu hakimbizani na sisi, Mungu anakimbizana na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na labda tujifunze kidogo hata kwenye maisha yetu ya kawaida. Maisha yetu ya kawaida, labda ya maumbile yetu. Hivi ni kitu gani kinamfanya mtoto alikuwa mdogo sasa anaanza kutambaa, sasa anaanza kutembea, sasa anaanza kuota ndevu, sasa anaanza kuota mvi, sasa unafikiri kitu gani? Huyo mtu anatimiza kusudi lililoko kwenye wakati. Wakati umebebwa, kusudi limebebwa na wakati. Ndio maana hata angekuwa hawezi kutembea, lakini kuna dalili zinaonyesha kwamba huyu amebadilika, sasa ameanza kuota ndevu, hata kama hatembei, hata kama amepooza. Kwa nini? Kuna wakati umefungwa ndani yake, kusudi limefungwa kwenye wakati juu yake. Ndio maana unafika wakati huyo huyo mtu atafanya nini? Atapotea wapi? Duniani. Kuna mambo yanafungwa kwenye wakati ambao hata sisi tunakimbizana nayo ili kutimiza kusudi lililoko kwenye ule wakati. Sio kama naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kusudi limefungwa ndani ya wakati. Ndio maana binti ambaye muda wake wa kuolewa unapita anapata tabu, kwa sababu kusudi liko ndani ya nini? Ya wakati, hata kwa hivyo miaka yote. Kijana wa kiume hivyo hivyo, lazima kimbizane, kwa sababu wakati unamwajibisha. Kwa nini wakati unamwajibisha? Kwa sababu ndiko liliko kusudi kwenye wakati. Ukishapita ule wakati wake, kusudi linakuwa limeharibika. Bwana asifiwe. Sio kama naeleweka? Mnanielewa? Kusudi linafungwa kwenye wakati. Ndio maana kuna wakati utafika hauwezi kurudisha nyuma wala hauwezi kusogeza mbele. Zikiisha siku za kuzaa zinakuwa zimeisha kwisha, huwezi kulazimisha kwamba sasa nataka kuzaa. Wakina mama siko. Kwa hiyo ili kusudi mtu akimbizane na kusudi lililoko kwenye wakati, lazima atembee na ule wakati, atembee na ule wakati. Akitembea na ule wakati, anakutana na kusudi lililoko ndani ya ule wakati. Niliwaambia jana kwamba mtu hawezi kwenda kupanda mahindi wakati wa kuvuna, si ndio? Kwa nini? Kusudi lililoko kwenye ule wakati sio hilo. Liko kusudi la kupanda ndani ya wakati, liko kusudi la kuvuna kwenye wakati, liko kusudi la kupalilia kwenye wakati. Yaani makusudi yako kwenye wakati. Ukienda kinyume na lile kusudi lililofungwa kwenye wakati, unakuwa umepishana na kusudi, kwa sababu kusudi linaenda na nini jamani? Na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisema pia kwamba maisha yetu haya tunayoishi kila siku, haijalishi unapita kwenye maisha gani, yale maisha ulionayo tu yanapita kwenye kusudi fulani. Nataka niwatie moyo. Nimesema hivi, Mungu haangalii sana shida zetu. Mungu haangalii, nawaumiza kama vile nawaumiza, lakini nataka kuwaimarisha. Mungu haangalii sana unapita kwenye vipindi vigumu kiasi gani, ila Mungu anaangalia kusudi lililoko kwenye wakati wako, wakati huu anaangalia mbele. Ndio maana anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Maana yake uko mwisho. Nasema wakati ni nini jamani? Ni ukuta. Uko mwisho wa shida yako, uko mwisho wa tabu yako, uko mbele, upo, lakini unashindwa kufikia pale. Unatakiwa kujipa moyo mkuu ili kufika pale ambapo ndipo mwisho wa wakati wa shida Yako hauwezi kuwa na hali ya kudumu maisha yako yote. Lazima upo mwisho wa shida yako, upo mwisho wa taabu yako, upo mwisho. Na nataka niwaambie mwisho huo kwa aina nyingi sana. Unaweza kuwa mwisho wa kutoka kwenye taabu ulionayo na kuingia kwenye mafanikio mengine, lakini pia upo mwisho wa mtu mwingine kuondoka duniani. Ukiondoka duniani, kuna watu wengine kuondoka kwake duniani ndio mwisho wa taabu yake, aliteseka. Simesikia kuna watu wengine wanasema mwache akapumzike, si ndio? Mwache ameteseka vya kutosha akapumzike. Muda umefika wa yeye kwenda kufanya nini? Kupumzika, akapate raha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu ya kutembea hapa duniani hakuna bahati mbaya. Kila mwanadamu aliyeko duniani anaishi kwa mpango na kusudi la nani? La Mungu. Haijalishi unaishije, haijalishi maisha yako yakoje. Hivyo yaani, hebu fikiria vizuri, fikiria vizuri. Wana wa Israeli ungeweza kusema kabisa ilikuwa bahati mbaya wao kwenda Misri, si ndio jamani? Ungeweza kufikiri ilikuwa bahati mbaya sana wao kuteseka, ilikuwa bahati mbaya sana wao kuwa watumwa katika nchi ya Misri, lakini kumbe Mungu alisema mapema kabisa ya kwamba uzao wako wewe Ibrahimu watakuwa watumwa katika nchi ya Misri miaka 400. Miaka 400 watumwa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo Ibrahimu analijua hilo. Hata kama angeendelea kuishi angekuwa ameshalijua hilo kwamba Isaka atamzaa Yakobo, Yakobo anapomzaa Yusufu na Yusufu anaenda Misri, Ibrahimu anaweza kusema kabisa, aha, sasa ndio yale aliyosema Mungu. Taifa zima au familia nzima ya Yakobo wanaenda wapi? Misri. Anajua kabisa, aha, sasa yameanza kutimia. Misri kule wanazaliana, wanazaliana, wanazaliana hata kuwa taifa. Ibrahim anajua, aliwaambiwa na nani? Na Mungu mapema kwamba watakwenda Misri, watakuwa watumwa katika nchi ya Misri, wataishi kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia hata wewe kuja kuishi Tunduma ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa nani? Yaani Mungu alijua kabisa kabla wewe hujazaliwa kwamba siku moja utaishi Tunduma. Amini hilo, kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Kila jambo ni mpango. Ni lazima wewe anayeitwa nani? Ili wewe uitwe maskini, ni lazima wewe anayeitwa nani? Tajiri. Lakini ninachokisema mimi ni hiki, kila mtu liko kusudi la Mungu. Uwe maskini, uwe tajiri, liko kusudi la nani? La Mungu juu yako. Haupo kwa bahati mbaya, haupo kwa bahati mbaya. Kwa Mungu kila jambo ni mpango. Nilisema jana kwamba kama Mungu alikusudia watu watakaa miezi 9 tumboni, baada ya kuzaliwa, bado Mungu anajua utaishi miaka mingapi kwa namna gani. Sasa kwa kusema hivi sina maana maskini waendelee kubweteka kuwa maskini na matajiri waendelee kubweteka kwamba sasa hapa natosha. Hapana, bado kuna maandiko yanayotuambia kupita kwenye majira, na kila majira na makusudi yake. Kuna majira ya kulima, kuna majira maana yake yanatuwajibisha, yaani majira yanatufanya tusifanye nini jamani? Tuwajibike. Sasa katika kule kuwajibika kwetu kwa kujibidisha kutaleta matokeo ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingewezekana kufikiri kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu yule mtu mwanamke aliyepoza miaka 38.
Ulikuwa mpango wa Mungu eti? Amepita kwenye wakati mgumu sana, amepita kwenye wakati wa shida sana, amepita kwenye adha, amepita kwenye mateso. Inawezekana mtu akasema si bora kufa kuliko kuishi, nina faida gani sasa hapa duniani? Ni rahisi kufikia kusema hivyo, lakini liko kusudi. Baada ya miaka 38 liko kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Uko mpango. Wewe umeteseka miaka hiyo. Ndio maana nakwambia Mungu anaangalia wapi? Mbele. Wewe unaangalia leo, unaangalia Mungu ameniacha, Mungu amenitesa, Mungu hasikii maombi yangu, Mungu nimemwomba mara nyingi hasikii, kwa nini mimi naishi katika hali hii? Usiangalie leo, angalia iko siku yako, uko wakati wako wa mafanikio, uko wakati wako wa ushindi. Yule miaka 38 kirahisi kabisa, yule mtu anatokewa na mtu anaambiwa, wataka kuwa mzima, alikuwa wapi siku zote? Kwa nini asimponye? Wakati wa Mungu ulikuwa haujafika. Subiri wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Na niwaambia, usijilinganishe sana na maisha ya mtu mwingine. Watu wengi wanaingia kwenye manung'uniko sana, kwa sababu angetamani awe kama fulani. Kutamani kuwa kama fulani sio vibaya, lakini usijilinganishe na mtu mwingine. Wewe ni wewe na yeye ni yeye. Inawezekana njia alizopita yeye mpaka kufikia pale, wewe usingezifikia. Wewe unajilinganisha na mtu mzuri, kumbe yeye anatoa kafara za watu kila mwaka, ila kufanya kisiri. Alafu unaona sasa, nibariki Mungu kama ulivyombariki fulani. Unaweza? Unazijua njia alizopitia? Bwana Yesu asifiwe. Mbona fulani umenibariki sana Bwana, na mimi naomba unibariki kama yule. Anamcheka Mungu, anasema wewe mpumbavu wewe, hujui njia alizopita. Mtu anapita njia za mkato sana, wajanja. Lakini pia mtu anaweza kujilinganisha na mtu fulani, ningependa niwe kama fulani, lakini kama ungeambiwa pita pale alipopita fulani, usingeweza. Nataka Mungu nibariki kama Ibrahimu, lakini njia alizopitia Ibrahimu wewe utaziweza? Unaweza kuvumilia kuwa tasa kwa mgumba kwa miaka yote mpaka uzeeni? Wewe umepewa watoto, unasema nibariki kama Ibrahimu. Unaweza kupita mapito aliyopitia yeye? Unaweza kupitia adha alizozipitia yeye mpaka akafikia kuwa baba wa imani, na wewe unaweza kupitia ile njia? Njia ya Ibrahimu ni ya Ibrahimu, njia yako ni ya kwako, njia ya mwingine ni ya mwingine. Usimtamani mwingine, wewe ni wewe. Mimi nasema wakati mwingine unashusha utukufu wa Mungu kwa kudhani wewe sio bora, ila fulani ndio bora. Mungu ana mpango na maisha yako. Kila mtu amefungiwa kusudi anapoishi hapa duniani kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimame. Pengine tutakuja kuangalia mpaka hata siku za mwisho, nyakati za mwisho, kwa sababu kila jambo limefungwa kwenye wakati. Kila jambo limefungwa ndani ya nini? Ya wakati. Hakuna jambo linaloweza kutendeka nje ya wakati. Ndio maana Biblia imesema hivi katika kitabu cha Mhubiri, kila jambo kwa kusudi na kila jambo kwa wakati wake na kwa kusudi la Bwana Yesu asifiwe. Nataka uongeze uelewa, uongeze msimamo. Usiishi kwa manung'uniko unapoishi duniani. Jihakikishe, jithibitishe kwamba wewe hukupaswa uzaliwe miaka 50 ijayo, wala hukupaswa uzaliwe miaka Ya miaka hii. Ndio maana wewe sio wa miaka 1800, wewe sio wa miaka 200 iliyopita, wewe ni wa miaka hii ya 2000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yaliyofungwa kwenye wakati huu kwa ajili yako. Kuna mambo yamefungwa, kuna makusudi yamefungwa ndani ya muda huu, ndani ya kipindi hiki, ndani ya wakati huu kwa ajili yako. Kiko kizazi kingine kitakuja na chenyewe kitakuwa na mambo yaliyofungwa ndani ya wakati ule, lakini sasa wewe uko hivi ulivyo kwa sababu ni kipindi chako cha kuishi hivi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nasema sana neno linalosema, E Bwana, tujalie moyo wa hekima ili tuweze kujipatia na kuzihesabu siku zetu za maisha hapa duniani. Lazima ujue unaishi kwa mpango wa Mungu, unaishi kwa kusudi la Mungu na unatimiza kusudi lililofungwa kwenye wakati huu. Hebu kila mmoja muombe Mungu kwa ajili ya siku hizi. Huko mbele, pengine siku zinazofuata, tutaomba zaidi kwa ajili ya miaka yetu ijayo, na nitawaambia kwa nini tuombe. Nitawaambia kwa nini tuombe, kwa sababu hata ukisoma Biblia unasoma vizuri, waliambiwa wataishi miaka 400, lakini waliishi miaka 430. Kuna uwezekano kuna vitu vilimisi ambavyo watu wa Mungu hawakufuatilia kufika kwa wakati ili watimize kusudi lililofungwa kwenye wakati kwa ajili yao. Tutaomba huko mbele juu ya miaka yetu ijayo, kila mmoja apate kuomba miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, miaka 50 ijayo, mbele ya safari huko kwake kutakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe sasa. Naomba kila mmoja aombe kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu na Mungu wetu, tunakushukuru. Wewe unajua kusudi ulioweka katika kipindi chetu. Tunaomba neema yako na baraka zako. Tunaomba hekima yako Bwana. Tujulishe kuzihesabu siku zetu. Tujipatie moyo wa hekima. Tujulishe kuona. Tupe hekima Bwana ya kutambua majira na nyakati, majira na nyakati na makusudi yaliyofungwa katika majira haya, katika nyakati hizi. Tusaidie kuona, tupe macho ya kujua, tupe ufahamu. Kwa jina la Yesu tunaomba Roho Mtakatifu, hakuna bahati mbaya kwako. Tufundishe kukuishia wewe, kukutegemea wewe na kukutumikia katika kipindi hiki, kutimiza kusudi ulioliweka ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba haya tukabidhi kwako. Mungu akubarikie na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu abariki. Naomba kuna sadaka.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.